بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia huququl abna fi al-Islam, haki za watoto katika Uislamu. Tulizungumzia katika vikao vilivyopita haki za watoto kabla ya kuzaliwa, na leo biidhnillah taala tutaanza thaniyan huququl abnai ba'da alwilada, haki za watoto baada ya kuzaliwa. قال حفظه الله: الحق الأول، حقي ya kwanza, tahnikul waladi, ni kumfanyia tahnik yule mtoto. Na tahnik ni kitu gani? Qala wadhālika bitamri, kwa kutumia tende. Lithubuti hadhihi sunnati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuthubutu hii sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tahnik ni mtu kuchukua tende akaiweka mdomoni, akawa kama aitafuna ile tende lakini haili yeye, kisha yale maji yanayotoka katika ile tende pamoja na mate yake awe atamuingiza katika mdomo wa mtoto, iwe kitu cha kwanza ambacho kitaingia katika tumbo la yule mtoto ni ule utamu wa tende. Na hili jambo pamoja na kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika wataja madaktari kuwa lina faida kubwa sana kwa yule mtoto katika kukuza haswa akili yake, ikiwa kitu cha kwanza kabisa kitaingia katika mwili wake ni ile sukari ya tende. Qala kama jaa min hadithi Asma radhiyallahu anha أنها لما ولدت عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما أتت به النبي صلى الله عليه وسلم فوضعته في حجره فحنكه بتمرة ثم دعا له وبرك عليه. أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها alipomzaa Abdullah ibn Zubair alikuja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweka katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia tahnik kwa kutumia tende kama tulivyoeleza, akaweka tende mdomoni akaumauma, kisha yale mate yake akaweka katika mdomo wa yule mtoto, kisha akamuombea baraka.
فيحرص الوالدان في عدم تفويت هذه السنة في أن أول ما يوضع في في الطفل، وأwe na pupa mzazi baba na mama kutoiwacha hii sunna isiwapite, iwe kitu cha kwanza kinachowekwa katika mdomo wa yule mtoto shay'un min alhulu, kitu kitamu, kama vile alivyotumia Mtume sallama tende. Kwa mfano pale ulipo hamna tende, hata asali pia yaweza kutumika katika jambo kama hili. Kwa mfano kama dhakara al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah faqal: اتفق العلماء على استحباب تحنيك المولود عند ولادته بتمر. Wameafikiana wanaovyuoni juu ya kupendekezwa jambo la kumfanyia tahnik yule mtoto pale anapozaliwa kwa kutumia tende. Fa in ta'adhara, ikiwa haikuwezekana kupatikana tende, fama fi ma'nahu wa qaribun min alhulum, kile kinachosimama katika maana ya tende, kilichokuwa karibu katika kitu kitamu, awe atafanyiwa yule mtoto kuingizwa kile kitu kitamu katika mdomo wake. Qala fayamdaghu almuhanniku at-tamra hatta tasira ma'i'a, yule anayefanya tahnik ataichukua ile tende aiumeume mpaka iwe majimaji, bihaithu tubtala, kiasi ambacho yaweza kumezeka, iweza kuimeza yule mtoto. Thumma yaftahu fama almawludi ويضعها في فيه ليدخل منها شيء في جوفه, kisha atafungua mdomo yule mtoto aweke yale mate yaliyochanganyika pamoja na tende katika mdomo wake yule mtoto, ili iingie sehemu katika ile tende katika tumbo lake. Kwa hili ni jambo ambalo lapendekezwa na ndiyo haki ya kwanza katika hukuku wanazozitaja wanaovyuoni ya yule mtoto. قال: وهل هذا التحنيك خاص به صلى الله عليه وسلم أم يجوز للأبوين فعل ذلك؟ Je, hii tahnik ni hasa kwa Mtume sallam ama yajuzu kwa wazazi wawili kumfanyia mtoto wao hivyo? Asawabu aljawaz, sababu wako katika wanaovyuoni ambao wamekwenda kuwa hili jambo ni hasa kwa Mtume sallam. Kwa nini wamekwenda hivyo? Kwa sababu masahaba walikuwa wakizaa watoto wao hawafanyi wao, wakimpelekea nani? Mtume sallam. Lakini sababu ya wao kumpelekea Mtume sallam ni kutaka kufanya tabarruk na mate ya Mtume sallam. Sababu mate ya Mtume sallam Allah ameyajalia na baraka. Na wako katika wale waliokwenda kuwa ikiwa yule mtoto atazaliwa apelekwe kwa mtu ambaye waitakidi ni mtu mwema, la, hii haina dalili. Bimaana baada ya kufa kwa Mtume sallam masahaba hawakuwa kwa mfano wakileta watoto wao kwa Abu Bakr Siddiq, bali kila mmoja alikuwa akifanya tahnik, yule aliyeko karibu amfanyie mtoto wake, iwe ni baba au ni mama, yoyote katika hao. Sababu masala ya kuwa mati yana baraka ni yale ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa asije mtu mwingine akaanza kuwatangazia watu kuwa mate yangu ni baraka, ataka kujiweka sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, hakuna baada ya Mtume sallam ambaye yuko sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu wako nimeona juzi pia klipu hapa hapa taasisi mbali Tanzania, kuna kijana mmoja nafikiri atoka Kenya amekwenda kwenye maulidi. Basi katika ile maulidi hapa tunaye mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapa, kwa tusimuache, baraka ziko hapa. Na mimi naanza kufungua chupa, akampa, na yule akosa haya achukua tiwe mamate kwanza, kisha afunga, yani kama kuambia wajinga endeleeni. Mwingine Nyinyi mtashikwa na corona nyinyi. Hizi bid'a zingine zafanya watu wajinga. Hasa wampa yani aitakidi kuwa mtu fulani mate yake yana baraka. La, mate yaliyo na baraka ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala usituonyeshe wataka kuweka daraja yako sawa sawa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, huwezi kumfikia kabisa. Hii ni khas kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, suala la tahnik mtu yeyote aweza kumfanyia mtoto wake. Ndio Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala akanukuu hapa maneno yake, asema qala al-allama Ibn Baz rahimahullah yustahabbu at-tahnik bit-tamri bi an yad'a al-insanu at-tamra fi famihi au ummuhu tad'ahu fi famiha thumma tamujjuhu fi fami as-sabiy at-tamra kama fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sasa thumma tamujju fi fami as-sabiy at-tamra, asema yapendekezwa kumfanyia tahnik mtoto kwa kutumia tende. Ataiweka yule mtu ile tende katika mdomo wake, kisha aiume ume mpaka iwe laini, kisha yale maji yale yanayopatikana pale, ama pia mamake aweza kufanya hivyo, kisha yale maji yale yatiwe katika mdomo wa nani? Mdomo wa yule mtoto, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hili jambo la juzu kwa mtu yoyote kumfanyia mtoto wake. Alhaqu thani, haki ya pili katika haki za watoto, halqu sha'ri almawlud adh-dhakar fi al-yawm as-sabi', kunyoa nywele za mtoto wa kiume. Ikiwa ni mtoto wa kiume ndio sunna kumnyoa nywele katika siku ya saba. Kwa halqu sha'ri almawlud adh-dhakar fi al-yawm as-sabi', kunyoa nywele za mtoto wa kiume katika siku ya saba. Qala watasadduqu biwazni dhalika fidda, kisha utoe sadaqa katika uzani wa hizo nywele fidda. Kama jaa min hadithi Ali radhiyallahu anhu qala عق رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحسن بشاة. Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya aqiqa والحسن رضي الله عنه akachinja mbuzi. وقال صلى الله عليه وسلم يا فاطمة أحلقي رأسه وتصدقي بزينة شعره فضة. Kisha akamwambia binti yake, ewe Fatima, mnyoe nywele za kichwa chake kisha utoe sadaka kwa uzani wa nywele zake fidda. Mtu aweza kusema, je, ikiwa sina mahali pa kupima, sababu hii ataka zile mashini kama za msonara wale ndio yapima kitu kepesi kama hiki. Ikiwa hakuna, pia yajuzu kukisia, yajuzu kukisia kisha ukatoa kwa kile ulichokisia pesa. Fidha hapa haimaanishi uende ukanunue silver ndio itoe. Yani kwa kiwango cha uzani wa fidha ukatoa, la bas. Kwa hiyo waweza kukisia ukatoa sadaka, naweza kukisia ukatoa zaidi kidogo ili kuhakikisha, la bas, haina matatizo. Muhimu hapa ni kuwa mtolee nini? Sadaka katika zile nywele zake alizonyolewa. Qala Ali radhiyallahu anhu fawazantuhu fakana waznuhu dirhaman au ba'd dirham. Ali bin Abi Talib asema pima zile nywele ikawa uzani wake ni dirham moja au sehemu katika dirham, yani akaitolea sadaqa. Fahadhihi min as-sunan allati hiya min haqqi al-ibni wa yanbaghi al-hirs 'alayha. Hizi sunna alizotufundisha Mtume sallam ni katika haki ya mtoto, na yampasa yule mzazi ajibidiishe katika hili jambo la kutekeleza hizi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtoto wake anapozaliwa. Alhaqu thalith, Haki ya tatu, ikhtiyaru lismi salih lilmaulud, kumchagulia jina zuri yule mtoto. Katika haki ya yule mtoto ni kumchagulia jina zuri ambalo kesho hataona haya kutamka mbele ya wenzake. Usimuite mtoto jina kiasi cha kuwa yule mtoto akiulizwa na wenzake jina lako nani, akawa ataona haya kutamka lile jina lake. Kwa hiyo umchagulie mtoto wako jina zuri ambalo atapendelea kesho yule mtoto kuitwa kwa jina kama lile. Fi awwali yawmin min wiladatihi, imma siku ya kwanza anapozaliwa umpe jina, kama faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waqal, kama alivyofanya Mtume sallam akasema wulida li al-lailata ghulamun, alipomzaa Ibrahim akasema leo nimezaliwa mimi mtoto wa kiume. Fasammaituhu bismi abi Ibrahim, nikamuita kwa jina la baba yangu Ibrahim. Kwa hapa tunaona Mtume sallam alimuita yule mtoto alipozaliwa, kamuita jina alipozaliwa. Au fil yawmi sabi'i, kadhalika yawezekana pia ni katika sunna ukitaka upande mwingine kumuita yule mtoto jina katika siku ya saba. Ile siku ya saba ukamuita jina, kama dalla alayhi hadithu al-Hasan an Samurata radhiyallahu anhu fi dhikri al-aqiqati faqal, alipotaja aqiqa na tutakuja kuizungumzia hapo mbele katika haki za mtoto ni kufanyiwa aqiqa, tutakuja kuizungumzia hii hadith, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma. Ashahid wa yusamma, hii siku ya saba pia apewa nini? Apewa jina yule mtoto. Kwa aweza kupewa siku ya kwanza, pia aweza kupewa jina siku ya saba. Fayakhtaru lahu isman tayyiban hasanan yud'a wa yunada bihi, kwa hivyo amchagulie jina zuri awe ataitwa nalo jina kama lile. وقد روى ابن المبارك عن سفيان الثوري رحمهم الله أنه كان يقول حق الولد على الوالد أن يحسن اسمه إذا سماه وأن يحسن أدبه. Haki ya mtoto juu ya mzazi wake ni kuwa afanye vizuri katika kumpa jina, bimaana ampe jina zuri anapompa jina, na kadhalika amfundishe adabu yule mtoto. Hii ni haki ya yule mzazi juu ya haki ya yule mtoto juu ya mzazi wake. Wasababu fi dhalika anna al-asmaa laha atharun ala tab'i al-insan wa takwini shakhsiyatihi. Hili jambo pengine laweza kuwa la ajabu kwa baadhi yetu, lakini jina lina athari sana katika tabia ya yule mtoto. Lile jina lina athari sana katika tabia ya yule mtoto. Bimaana yule mtoto akiitwa kwa jina fulani laweza kumwathiri mpaka katika tabia yake mtoto kama yule. Na hili ni jambo ambalo limethubutu hata katika sunna. Na ndio maana alipokuja Suhail ibn Amr wakati wa mufawadhat zilizokuwa zafanyika baina ya Makuraish na Mtume sallam katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Suhail ibn Amr yuaja kutoka katika upande wa Makuraish, akasema jaakum Suhail qad sahula amrukum, jambo lenu lishakuwa nini? Sahali, kwa sababu anayekuja nani? Ni Suhaili. Ambia jambo lake na jambo lenu lishakuwa sahali kwa jina lake. Kwa haya majina yana athari. Mzazi achunge amwita mtoto wake jina gani. Kwa watu wasiitane majina ya ajabu ajabu, ukamfanya yule mtoto akawa ataathirika na jina kama lile. Qala والسبب في ذلك أن الأسماء لها آثر على طبع الإنسان وتكوين شخصيته، وهذا أمر معلوم، إلى جامب لجلكان، ويقره غير علماء الشريعة كذلك، حتى wanaovyuoni ambao si wa Kiislamu wakiri hili jambo. ولذلك قال القائل، mmoja akasema وقلما أبصرت عيناك من لقب إلا ومعناه إن فكرت في لقبه.
Yani ni uchache mno ukaona kwa macho yako laqab yoyote mtu amebandikwa jina, isipokuwa maana yake ukiizingatia utaipata katika ile laqab yake. Ndio maana saa nyingine mtu aweza kuwa na jina zuri, mara ghafla ukuta lile jina limbadilika, mkorofi kweli mtoto. Aitwa jina fulani, ambadilika aitwa jina ambalo baya. Fulani kijambazi, msikie tu kijambazi, audhi huyo mtaani huko. Ukimwona mtu ghafla hivi ameandikwa jina, majina yani haya ambayo yaitwa mtaani, ambayo ukiangalia maana yake ndani ni maana ya nini? Ya shari ama maana mbaya. Akabandikwa yule mtoto, ikawa tabia yake yabadilika sababu ile jina analoitwa, ile tabia yake ikabadilika. Kwa mzazi achunge sana anapomuita mtoto wake jina, amchagulie jina zuri. Fatara athara al-ismi alladhi yakhtaruhu alwalidan lilabna'i fi tasarrufatihim wa af'alihim, asema utaona athari ya lile jina ambalo wamemchagulia wazazi yule mtoto katika tasarrufat za, katika vitendo vyake, yale mambo anayoyafanya, ukaona ile athari yake. Walidha kana albaadhu mimman razaqahu Allah azza wa jalla alfirasa yastashifu asmaa alashkhas min af'alihi. Kulikuwa na baadhi ya watu kama atakavyotaja mifano ambao Allah amewapa firasa. Firasa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alijalia katika moyo wa mu'min. Akimwona mtu akahisi huyu mtu pengine yuko hivi. Na mara nyingi firasa Allah subhanahu wa ta'ala huwapa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni vile walivyofikiria. Kama huwa maarufun an Iyas ibn Muawiya rahimahullah. Iyas ibn Muawiya waqad kana min alqudat almashhurin bifirasatihi, alikuwa ni qadhi asifika sana kwa uwerevu katika tarehe ya Uislamu huyu Iyas. Kunao yani akwali zake nyingi zatajwa katika tarehe yake na majawabu yake ambayo ni ya kijanja sana, alikuwa akijibizana na watu. Alikuwa Allah amempa dhakaa na alikuwa na firasa, akimwangalia mtu yajua. Asema annahu idha ta'ammala fi tasarrufati shakhsin gharib yaqul, alikuwa akimtizama mtu mgeni akiona tasarrufat zake asema yambaghi an yakuna ismuhu kadha, huyu atakana aitwe kadha huyu, fayakunu kama qala. Kisha yule mtoto akiambiwa jina lake nani, jina lile lile alilofikiria yeye ndio hilo litakuwa jina lake, kwa namna alivyokuwa na firasa. Yafanya nini? Yafanya hivi na hivi na hivi, huyu atakana aitwe fulani. Yani wajisemee, akimuuliza wewe jina lako nani, lawa kama vile alivyofikiria yeye, kwa kuonyesha kuwa lile jina lina nini, lina athara. Na ndio maana ukiangalia Waarabu wakati wa jahiliya walikuwa wakiitwa majina ya watu wenye roho ngumu sana. Ukamwona mtu aitwa Harb. Harb nini? Zita, sema wenyewe vita, Harb. Na walikuwa na roho ngumu ya vita hao, hawajali. Mwingine tu nini? Sakhar, jiwe. Ndio walivyokuwa wakiitwa kwa majina kama hayo, yani majina yanayoonyesha ule ugumu, mpaka baadhi yao wakawa waitwa majina ya ajabu, shaitan. Ili jina wakati wa jahilia latumika, shaitan, himar, unda, kaidi kweli kweli, majina kama hayo yaitwa. Ghurab, jamaa itwa ghurab, kunguru. Na nyingine utamwona iko hivyo. Yani majina kama haya yalikuwa mingi sana. Shihab, ona kama nini? Shihab ni ile kimondo kile cha kuchoma nyota ile inaitwa nini? Shooting star, Shihab. Kiswahili inaitwa kimondo, sio? Mzee Hussein basi waniangalia, si kweli? Chaitwa kimondo ama captain? Haujui? Chaitwa kimondo basi. Kimondo ile shooting style ya choma ile inaitwa kimondo. Unasema jamaa tupa vimondo kweli kweli, yani yuatandika na ile shooting star. Almuhim, majina kama haya Walikuwa wakiitana wakati ule, na ndio maana mkaona hali zao zilikuwa namna ile ya kijahilia, sababu wakiitana majina kama haya. Mtu aitwa majina ya moto, waitana majina ya mawe, waitana majina ya wanyama wale ambao wavamia, hivyo walikuwa wakiitana kwa namna hiyo. Kwa ilikuwa ikiathiri katika nini sulukiyat zao. Asema wala yakadu yukhti'u fil ism, Iyas alikuwa akaribia hakosei katika jina la mtu. Kwa ukitaja wewe jina lako akawa ashajua tasarrufat zako ziko vipi. Subhanallah. Na ili watu wengi hawatanabahi, waitana majina bila ya kufikiria maana yake. Kama majina ya kikwetu mara nyingine sawa ni majina tumeyazoea, lakini hayakukaa sawa. Kama katika majina mtu aitwa Tabu, maisha yake apata tabu tu, tabu tabu, shida, apate shida tu. Na majina ya kikwetu kama Kombo, mambo yake enda kombo kombo. Majina haya si mazuri, hayakukaa sawa. Kwa wazazi mnapochagua, kuna mmoja Sheikh Ahmad hafidhahullah tueleza siku moja, na hii nafikiri ilikuwa ni markaz pale, kuna kijana alikuwa aitwa, anasema aitwa Kombo bin Mavi. Wallahi alazim, anasema aitwa Kombo bin Mavi. Sasa jina gani? Yaani jina la ajabu ajabu. Hata mtu akiulizwa wewe aitwa nani atasema nini? Yaani ashakona alafu tena umpeleka chooni. Hili jina si sawa jamani. Kwa wazazi chungeni mnapochagua majina. Sawa yaweza kuwa ni jina la ukoo, lakini kama jina lina athari, ni kama hayuko hapa lakini mwambieni namtaja. Kama Fujo. Unasikia vile na Fujo? Siku moja alikuwa tusoma hii, nikamtolea mfano akacheka, ni kweli. Yaani majina yana athari kwa yule mtoto unapomuita lile jina. Na wewe chunguza makini utakuta maneno ni kweli. Wallahu almusta'an. وتحدث ابن القيم رحمه الله تعالى عن استنباط الأسماء من خلال طبائع الشخص. Ibn Qayyim azungumza swala hili, kutoa yale majina kulingana na tabia ya mtu. فقال قال أبو الفتح ابن جني رحمه الله: ولقد مر بي دهر وأنا أسمع الاسم لا أدري معناه، فآخذ معناه من لفظه ثم أكشفه، فإذا هو ذلك بعينه أو قريب منه. Yani ilipita muda naweza kusikia jina lakini sioni maana yake bimaana kwa yule mtu, lakini pole pole kwa ile lafdhi ya lile jina nikimwangalia yule mtu zile tasarrufat zake, kisha nangamua maana ya lile jina kwa tasarrufat za yule mtu anavyofanya, basi ikawa jina ni vile vile nilivyofikiria au karibu na nini na vile nilivyofikiria. ثم قال ابن القيم رحمه الله: فذكرت ذلك لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله فأجاب وأنا يقع لي ذلك كثيرا. Ibn Taymiyyah sema na mimi pia mara nyingi yanaweza kuona tasarufati ya mtu kisha nikaangalia hili jina kweli lafanana naye, hebu nimwangalie, kweli kuna tabia fulani mfanana na hili jina lake. Kwa tuwaiteni watoto wetu majina mazuri, sababu majina mazuri kama tutakavyoona mbele hapa ya adilla, majina mazuri yule mtoto mwanzo hufurahia anapokuwa mkubwa, akamshukuru mzazi wake kwa kuwa amempa jina zuri. Si ikiwa kuna wengine watu wa ajabu kama atakavyoeleza mfano, na hili jambo latokea sana kwa aajim. Utamwona kuna mmoja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alikutana na kijana mmoja akamuuliza jina lake, akasema anaitwa Naktal. Naktal yani twapima, kupima ile kipimo. Akamwambia Naktal ndio nini yani nyinyi? Kwa nini unaitwa Naktal? Asema min ikhwati Yusuf. Asema Naktal ni katika ndugu zake Yusuf. Fa arsil ma'ana akhana Naktal.
Sheikh asema katika mambo ya ajabu rahmatullah alayhi ya majina, asema wale walivyosoma akhana Naktal wakafikiria ndugu yetu Naktal, yani jina lake aitwa Naktal. Sasa yomwambia Sheikh Ibn Uthaymeen huyu ndugu yake Yusuf. Naktal ni tupima, ni fi'li. Jamaa akatoa jina. Na mwingine kuna watu majina yao wayatoa kwenye Qur'ani, yani vipi akishazaliwa mtoto yafungua msahafu pap, jicho lake likianguka kwenye neno amuita yule mtoto. Sasa baba mmoja akifungua hivi kaanguka minal khasirin, akamuita minal khasirin. Hajui maana yake nini minal khasirin, katika walokula khasara. Hii itakuja hapa. Yule mtoto alipokuwa mkubwa akibda mimi minal khasirin, akaongeza laisa minal khasirin, ikawa jina lake ni laisa minal khasirin. Saha majina ajabu ajabu kama haya. Watu wafanye hivi, watu wafanye mambo kama haya, ukaona majina ya ajabu sana. Ama majina ya herufi, majina ya herufi nishawahi kuyataja hapa. Mtoto aitwa Yasin, yani ya na sin. Ama mtoto aitwa Taha, Hamim. Yako haya majina, haya majina ya herufi, alhurufu almuqatta'a, lakini hakuna alif lam mim. Sijasikia mtoto aitwa alif lam mim ama alif lam mim sad, akaitwa hivyo alif lam ra. Sasa kama vile huwezi kuita mtoto alif lam ra, pia huwezi kumuita Yasin, sababu ni hiyo hiyo maana yake, ni herufi, ni hurufu muqatta'a ambazo hazina maana, herufi moja mbili. Kwa huwezi kumuita mtoto wako kwa mfano ta ba ama alif ba, kamuita hivyo, sababu itakuwa lile jina lina maana. Kwa namna hiyo pia maulama wakataja hizi hurufu muqatta'a katika Qur'an si majina, ni herufi. Hili pia ni kosa ambalo lafanywa. Na kuna risala nzuri sana ya Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala kwa jina Tasmiyatul Maulud, Tasmiyatul Maulud fi al-Islam, kitu kama Tasmiyatul Maulud. Hii risala nzuri sana katika yazungumzia, au ni bahthi nzuri yazungumzia kuhusu nini, namna Uislamu ulivyotuelekeza katika kuwaita watoto majina na ahkam zake. Na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kadhalika katika Tuhfatul Mawdud bi ahkam al-Mawlud amezungumzia hili suala kama alivyonukuu Sheikh hapa. ومن أجل هذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يغير من بعض الأسماء لما يسمع بها. Kwa sababu hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akibadilisha baadhi ya majina yale anayoyasikia ambayo hayana maana nzuri, alikuwa akibadilisha majina hayo. Asema lima kana limaaniha min al-athari ghair at-tayyiba, sababu yale majina yana athari ambayo sio nzuri. Kama dhakara Abu Daud rahimahullah fi sunanihi, kama alivyotaja Abu Daud rahimahullah katika sunan yake, faqal وغير النبي صلى الله عليه وسلم اسم العاص. Mtume sallam alibadilisha jina la al-As, yani mtu asi maana yake, akabadilisha lile jina. Wa Aziz kadhalika akabadilisha jina Aziz. Wa Atalata wa Shaytan wal Hakam wa Ghurab wa Hubab wa Shihab, fasamahu Hishaman. Shihab akamwita Hisham. Wasamma harban silman, mwingine kitu waitwa nani? Harb bin Silm, yani amani. Nini vita? Waitwa hivyo walikuwa Waarabu katika jahiliya, majina kama wakiyatumia. Wasamma almuttaji' almunba'ith. Almuttaji' ni yule ambaye amelala, so alioamka. Kwa nini jina lala ukalala lala na nini ukawa mvivu? Wa ardan tusamma afirata samaha khadira, ardhi ya kijani, mimea na afira ni ile ardhi kavu haimei chochote. Kwa nini tu? Wa shi'b ad-dalal, kuna mtu aitwa shi'b ad-dalala, bonde la upotofu. Samahu shi'b al-huda, kambadilisha jina kuna shi'b al-huda.
Wa Banu Zinia, watoto wa zina. Yani kabila ni hivyo laitwa, si ati wao ni watoto wa zina, lakini waitwa Banu Zinia. Samahum Bani Rishda, bali ni vijana uongofu, kabila lao kabadilisha jina. Wasamma Bani Maghwiya, Bani Maghwiya ni waliopotea, akawaita nani? Bani Rishda, akawabadilisha jina. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa pia jambo la majina akilishughulikia kwa masahaba wake. Na hapa ndio tupata faida kuwa mtu akisilimu ikiwa lile jina lake sio zuri, basi atabadilisha lile jina lake apewe jina zuri. Ama ikiwa jina lake ni zuri, bimaana maana yake haina matatizo yoyote, aweza kubakia na jina lake. Fahamiana? Naam, ikiwa maana yake ni nzuri haina matatizo, kama majina ya kinyumbani ikawa jina lake lina maana ya sawa na ni nzuri, la bas, atabakia na jina lake. Ama ikiwa jina lake sio zuri, kama kwa mfano aitwa John ama aitwa George, majina kama haya ambayo yameketi kikufar, basi atabadilisha lile jina. Lakini kama jina lake ni zuri, yani bimaana lina maana nzuri, la bas, aweza kubakia na jina lake vile vile. La bas, aweza kubadilisha jina lake ikiwa lile jina si zuri, na ikiwa jina ni zuri atabakia nalo, kama alivyofanya Mtume sallam kwa hawa aliyobadilisha majina yao walivyokuwa maana yake sio mzuri. Na kuna hadithi hapa ametaja, inshallah tutakuja kumaliza kwa sababu wakati umesonga sana, zinazofungamana na kuwapa watoto majina. Mtume sallam ametuelekeza katika namna ya kuwapa watoto wetu majina. Inshallah tutakuja kuwazungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.